Kwa muda mfupi, baada ya dakika chache. Fungua na mimi katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, tutaanza mstari wa 11 mpaka wa 15, alafu nitakwambia wapi tunaanzia, na nitasoma kwanza mfululizo alafu namalizia. Bwana tusaidie sana. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 na wa 15. Karibu msomaji, umpe maiki msomaji asome alafu tusikilize. Kinaanza tangu mstari wa kwanza, lakini mimi nitakuwa kuanzia mstari ule wa 11. Biblia inasema
Waamuzi 6 mstari wa 11. Biblia inasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi
Endelea hapo hapo.
Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Mm.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wangu huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Mm.
Je, si mimi niliyekutuma?
Mm-hmm.
Akamwambia, ee Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba
Ya baba yangu. Haleluya, haleluya.
ya baba yangu.
Aya, nimesema nasoma tu, nikimaliza tunasema neno la Bwana, amen, si ndivyo? Aya, Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 na 28. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26, 27 na 28. Biblia inasema,
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili,
Eh?
si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyechagua mambo
Mm. Mm-hmm. Aliyachagua.
bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu ya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Mm-hmm.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge ya dunia na vilivyodharauliwa na vitu ambavyo haviko ili avibatilishe vile vilivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sijasikia maiki kama zinanisemesha vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza nikwambie mpendwa mtumishi wa Bwana, ninayo hadithi hapa ya Biblia ninayotaka kukusimulia mchana wa leo. Haleluya. Na ujumbe wetu wa leo unasema enenda zako kwa uwezo huo. Nenda zako kwa uwezo wako huo huo ulionao. Enenda zako kwa uwezo wako huo huo ulionao. Enenda zako kwa imani yako hiyo hiyo ndogo ulionayo. Enenda zako na elimu yako hiyo hiyo ndogo ulionayo. Haleluya. Enenda zako na utaalamu wako huo kidogo.
Wakawa katika taabu kubwa. Sasa ikawa kilima, mtu akibahatisha kuvuna, anaenda kutengenezea mazao yake kwenye shimo au mahali pa kujificha ili asionekane na Wamidiani. Bwana atusaidie sana. Haleluya, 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 haleluya. Naomba unitazame mimi, maana mimi macho yako siogopi. Sikiza nikwambie. Ndipo siku moja Bwana akatengeneza mpango. Baada ya miaka 7 kumefika, Bwana akaleta wokovu. Haleluya, akaleta kwa mkono wa Gideoni. Bwana akamtuma malaika wake, naye akashuka mpaka kwa Gideoni. Akafika mahali pale, akapiga kambi kwenye maloni, ule mti, akaegesha mahali pale akakaa. Na Gideoni wakati huo akipepeta ngano katika shinikizo, ili kwamba Wamidiani wasije wakaziona. Bwana Yesu atusaidie. Najua kuna watu wengi nataka niwaache Solemba, niwaache kwenye mataa, alafu tutakutana baadaye mtaa wakati. Na alipokuwa akiendelea mle kwenye shinikizo lake, alipotoka anashangaa na kukuta mtu kwenye ule mti. Na wewe vipi? Anamwambia, hongera, wewe ni shujaa. Akamuuliza, unasema hongera, wewe ni shujaa, wewe ndiye utakayeokoa Israeli na mkono wa Midiani. Unajua Gideon alimwangalia akasema, hivi huyu mbili zinatangulia mbele au zinabaki nyuma? Bwana tusaidie sana. Mimi ni shujaa kwa namna gani? Wakati unatuona sisi natokea huko kwenye shimo, siwezi kufanya kazi hadharani, najificha isionekane na Wamidiani. Unasema mimi shujaa, ushujaa wangu unatokea wapi? Bwana anamwambia wewe ni shujaa. Haleluya. Wewe ni shujaa. Unajua watu wengi tunaamini katika kujitazama mwilini na kutazama historia ya maisha yetu na ukoo wetu na familia zetu jinsi zilivyo, jinsi ya kiwango changu cha elimu, jinsi ya kiwango cha imani yangu, jinsi ya uwezo wangu wa kufanya. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu hatazami hayo. Ngoja nikwambie kitu, nataka nikwambie siri moja. Mimi hapa, mimi sio wewe, mimi ni wa tofauti, ni kitu cha tofauti. Wewe ukiniona hivi ni hivi unavyoniona, lakini mimi ni kitu kingine. Yaani kwa kunijua na Bwana, mimi ni kitu kingine. Na Gideoni akashangaa, akasikia akasema, unasemaje mimi shujaa? Wakati unajua, anaanza kumpa maelezo sasa. Unajua katika Israeli, katika ukoo wetu sisi ndio nyumba maskini. Anamjumlisha baba yake. Bwana tusaidie sana. Na katika nyumba ya baba yangu mimi hata ndo mdogo kuliko wote. Mungu anachokihitaji ni imani yako kidogo. Haleluya. Na sisi ndio familia maskini kuliko wote. Malaika akamwambia, mimi nimekusikia, lakini sikia jambo moja. Pamoja na maelezo yako yote hayo, sasa sikiza, enenda kwa uwezo wako huo huo mdogo, kwa umasikini wako huo ulionao, kwa elimu yako hiyo ndogo ulionayo, kwa kiwango chako hicho ulichonacho, enenda ukawaokoe wana wa Israeli na mkono wa Midiani. Gideoni akasema, sasa umeelewa ule mstari wa 12 anaanza kutaja jinsi walivyoadhibiwa. Ikiwa wewe ni Mungu ambaye unanitakia mimi, unasema mimi nimekuwa shujaa, yako wapi yale matendo Digrii 800, ukija hapa unatulia. Hivi PhD na masters na ile nyingine ni nini? Kubwa kuliko mwenzetu na hata kama una hiyo kubwa kuliko zote ya diploma, si ndio kubwa? Anainua vitu vinyonge visivyokuwa na nguvu ili kuvibadilisha vyenye nguvu. Maana kama Mungu angetumia ni mtu kama ni wewe lenye mwili mkubwa na magumu kama ya kwako, ni wapi tungemtukuza Mungu? Kuna utukufu wa Mungu hapo. Lakini sasa akinitumia mimi kanyongenyonge hivi, kajamaa fulani kenye keupe sana kama kanisa fulani hivi kametokea Zanzibar ya Arusha, sijui ya wapi huko. Mnasemaje hapo? Kila mtu anasema huyu ni Bwana. Kwa haiwezekani huyu ni Bwana. Hicho ndicho anachokitaka Bwana.
Amen.
Yako wapi matendo yako makuu? Ndipo Wakorintho wanafunuliwa. Paulo anawaambia watu wa Korintho, maana walifika mahali wengine wakajidai kwa sababu ya vyeo vyao. Anawauliza, ninyi wa Korintho, hebu niambieni kati yenu wangapi wenye vyeo walioitwa na Bwana? Ni wangapi? Wakaangalia, wachache. Wenye fedha, wachache. Wenye